Uoga sana, lakini mimi mlichagua ndume, mlichagua ndume, hamkuchagua, mlichagua ndume, hamkuchagua. Wangapi wanajua walichagua ndume? Na mimi nataka kushtumu viongozi wale wamenyamaza, mmoja wetu kama hapatikani. Kama wewe hujaongea, wewe hujasema neno, tumekuweka mark, tunakujua na hatutasahau. It is very unfortunate. Mimi nilisema hata kama niko mmoja wa serikali, hata kama mimi ni mmoja wa wale walichaguliwa pamoja na serikali, sitanyamaza kama Billy Mwangi atapatikana. Wengine wakasema ati wako ndani ya serikali hawawezi ongea. Sasa wewe umenyamaza wakati Billy Mwangi amepotea, wewe unasaidia watu ya Embu na nini? Na the measure of leadership, viongozi hupimwa wakati kuna shida. Sasa nyinyi mmejua viongozi wenu ni nani? Mmejua viongozi wenu ni nani? Mmejua viongozi wenu ni nani? Hebu nione wale wamejua viongozi ni nani, viongozi ni nani? Na mimi wacheni niseme hivi, wakati umezaliwa kama kijana mdogo, wazazi wako kama hawawezi simama na wafanye ile kitu wanafaa kufanya, hata kama uko na miaka 5 unavaa hizo pants, unakuwa mwanaume wewe mwenyewe, unapigania watu yako. Mimi nataka kuambia nitaendelea kuwapigania. Niendelee nisiendelee? Niendelee kuwapigania nisiendelee? Wangapi wanasema niendelee kuwapigania, niendelee kuwapigania? Kwa sasa mimi nimekuja hapa tuombe kwa sababu ya kupata huyo kijana akiwa hai. Na mimi nataka before niombeshe, nataka kupea nafasi watu wawili ili wale tumekuwa na wao kwa hii vita, marafiki wa karibu wa Baba Billy Mwangi na Mama Wambui ambaye ni mmoja wetu pale sokoni. Nataka kusema kwanza asanti kwa nyinyi viongozi na wananchi wa Embu kwa sababu hamkunyamaza, hamkutiwa uoga, mlisimama kidete. Nyote jipigieni makofi tafadhali. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Haya, karibu, karibu, sema kitu.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuseme tumefurahia siku ya leo. Wamama mpo? Wamama oye! Wamama oye! Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wazee mko? Tunasema ni asante, wacha tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama umevalia kofia na kuomba utoe kofia. Okay. Haya, tunasema tunataka kuomba.
Unatangana kanisa ama kofia?
Ni sisi tunaomba na hao wako kazi. Wacha tuimbe hii wimbo inasema ndĩrenda na Ngai toyo, ndĩrenda na Ngai, ndĩrenda na Ngai toyo wage.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Egi ndĩrenda na Ngai toyo, ndĩrenda na Ngai, ndĩrenda na Ngai toyo wagana. Eni ũtũrehera biũ tondũ nĩ mwega, ndĩrenda na Ngai toyo. Eni ndĩrenda na Ngai toyo, ndĩrenda na Ngai. Mwega naye tulimuomba na ameturudishia kijana wetu akiwa salama. Tumpigie Yesu makofi. Haya, nimeambiwa tuombe, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya huu wakati na hii siku Bwana umeitenga tukafurahie, maana tuko na kijana yetu. Asante Bwana, maana mahali alikuwa wewe ni wewe unajua.
Wenye walikuwa na wao Baba, ni wewe unawajua. Na siku ya leo Bwana, tunaamini Bwana, hakuna kijana mwingine, hakuna msichana mwingine, hakuna mzee mwingine atakayewekwa mateka. Tunafungulisha hata wale wanawekana mapema Bwana. Baba, kama hawajaokoka ukawaokoe Bwana, hata wacha wakose amani, maana vile wametufanyia kama Embu County. Tunakushukuru Bwana, maana tumemuona. Asante Baba, hata kwa wazazi wake tunaomba kuwapatia amani, bila ukampatia amani na maisha marefu Baba ya kuishi. Tunajiwachilia kwako Bwana, tukisema hata maisha yake yako mikononi mwake. Maisha yake Bwana ukayashughulikie kila wakati anapolala Bwana, wacha akuone wewe, lakini asione mahali alikuwa. Tunamweka huru na tunampenda na ukampenda zaidi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tukiamini hata nchi yetu itakuwa na amani. Tunaomba Bwana tukiamini utatuwezesha hata yenye hatujaweza kufanya, hata wenye hawajaachiliwa Baba, tunawaombea amani na tunakiri hata wao wataachiliwa katika jina la Yesu. Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumekuomba kwa siku 15 na umetusikia, na siku ya leo ukajibu maombi, na mahali imebakia Bwana, take over in the mighty name of Jesus. We do pray and we give thanks. Amen.
Wapi makofi ya Yesu? Wapi kelele na nduru ya Embu yetu? Haya, sasa kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa anaongea. Nani? Hapana, wacha tusiongee sana. Tumepewa oh, Emily. Haya, wacha mama aongee kwa sababu yeye alikuwa one of them.
Okay, wana Kirimari mko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri yetu leo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta Billy akiwa hai. Sisi tunasema ni asanti. Tukishukuru Mukunji sababu amesimama kama kijana yetu, kiongozi ambaye ametupenda. Huku tuko na watu wengi viongozi tumechagua, lakini wakati Billy alipotea wote walienda chini ya kitanda. Kwa hivyo nikiuliza watu wetu wa Embu, tukiambiwa kuna mahali keki inagawanywa, ni nani tunaweza amini aende atuletee keki? Bwana Yesu ambariki na endelee na mbele kutetea vijana.
Haya, wapi makofi ya Emily hapa? Mimi nataka kuwauliza swali. Niwaulize nisiwaulize? Nataka kuwauliza swali. Kuna watu wanasema ati tutasahau hawakupigania huyu kijana atoke korokoroni. Mtasahau ama mtasahau? Wangapi hawatasahau? Na mimi nataka kuwataja kwa majina. Wewe gavana wetu, wewe gavana wetu, wewe gavana wetu ambaye wewe umekuwa chairman wa UDA party na umenyamaza, una celebrate hata birthday kijana wetu akiwa haonekani. Wewe tutadili na wewe Mungu kwa Mungu. Hatutasahau ya kwamba umesahau. Na wacha tuseme kuna wakati uongozi lazima tuangalie uongozi. Niguo kana tiguo andũ aitũ, niguo kana tiguo njara igũrũ wa ngũrũ tũtikũriganĩrwo nĩ maũndũ mama. Huwezi nyamaza wakati mmoja wetu hapatikani. Leo ilikuwa Billy Mwangi, kesho ingekuwa mtu mwingine, kesho ingekuwa hata mtoto wa mwingine. Kwa hivyo mimi nataka kushtumu maneno ya viongozi wetu kunyamaza wakati mmoja wetu ameumia. Si ni sawa sawa? Hiyo ingine nataka kuongea, na hapa nataka media inimulike vizuri kabisa. Mimi nataka kuongelesha mtu anaitwa Oscar Sudi. Wewe Oscar Sudi, wewe ambaye umekuwa ukikejeli hii familia kama ipati kijana wao. Wewe Oscar Sudi, Jana unaongea unasema hata ungefanya madhara zaidi. Wewe tumekuonya, tumekupea onyo, tumekupea onyo. Watu wa Embu tumekupea onyo. Hakuna vile wewe uko karibu na rais, wewe unakaribia rais na unaongea kama mtu ambaye hajaiona mkono hata ya shule. Wewe huwezi ongea kama mtu ambaye hajawahi kuwa hata kiongozi. Tunaheshimu watu wote, lakini you cannot be talking ill of a family that has lost its kid and it doesn't know where it is. Ni kweli watu wa Embu wangapi wanasema tumeshtumu hiyo maneno? Na mimi nataka kusema hivi, wale watu wako karibu na hiyo ofisi ya rais, mjiheshimu pia. You are setting up the presidency against the people of Kenya. Hamwezi kuwa hamsikizi wananchi. Nyinyi mnaongea hivi ili muumize roho wananchi wa Kenya. Mimi nataka kuwaambia kwa sababu nilichaguliwa kama siogopi, na mimi nilizaliwa siku moja. Mimi nilizaliwa siku moja. Hakuna vile tutaruhusu viongozi wakuwe wanadharau wananchi wa Kenya. Hatutaitikia mkishika microphone kanisani na kwingine mnaongea vile mnataka against the people of Kenya. Hiyo kitu tumeshtumu, na hiyo kiburi upeleke kule kule umetoka, lakini usiletee wananchi wa Kenya kiburi ambayo haileti bidii. Na mimi mtaniruhusu, mimi nataka kuambia kuna watu wameuza uoga sana huku, wakisema Mukunji ati haendi vile wananchi wanataka. Mimi naendanisha na wananchi wangu, niko sawa, sio sawa? Wangapi wanasema Mukunji yuko sawa? Mukunji yuko sawa? Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Mimi nataka kuwaomba muendelee kuniweka kwa maombi, na kama kuna maneno yoyote ambayo itafanyikia watu yangu, mimi nitakuwa mmoja wa kutetea watu yangu, wale viongozi. Na mimi nataka kusema 2027 mimi ndio nitapanga Embu. Mnaniruhusu nipange Embu? Wangapi wanasema Mukunji apange Embu? Tunataka viongozi ambao wanapigania wananchi. Mnataka viongozi ambao wanawapigania? Hii Embu tuipange tusiipange? Wangapi wanasema tupange Embu, tupange Embu, tupange Embu, tupange Embu? Hakuna vile tunaweza nunua na tuweke kura yetu alafu tununue tupeleke viongozi mahali, lakini badala ya kutufanyia kazi waende kufanyia watu wengine kazi. Hiyo tumekataa, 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 si ndio? Na waseme hivi, kama mtu yote anaingia pale anakuja Embu, kwanza ni kuheshimu sisi watu wa raia, watu wa Embu, na hii ndio itakuwa headquarter ya Mount Kenya sasa kutoka leo kwenda mbele. Hii ndio headquarter ya Mount Kenya. Wangapi wanasema hii ndio headquarter ya Mount Kenya? Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Sasa wacha turuhusu Billy akae na familia yake, tumruhusu apone, asikie vizuri. Atapeana stori yake wakati atasikia sawa, lakini kwa saa hizi mimi nataka kushukuru viongozi wote ambao wameongea maneno ya Billy. Mimi nataka kushukuru Rigathi Gachagua. Mimi nataka kushukuru Rigathi Gachagua. Alikuja hapa Embu akaongea maneno ya Billy na amepatikana. Wangapi wanasema asante kwa Rigathi Gachagua? Kuna viongozi walikuwa hapa jana na hawakuongea hata neno moja kuhusu abductions za wananchi wa Kenya. Walikuja wakatembea wakatishia sisi. Sasa tuko na wao studio kwa sababu sisi pia hatupangui nguo. Si ni sawa sawa? Tuko na wao studio, si tutawangoja hapa. Kama wewe utaongea maneno ya Billy Mwangi, hakuna mkutano utafanya hii town, kwa sababu Tunasoma na tunajua viongozi wetu ni akina nani. Anatiguai, situmalizie mkutano hapo, si ni sawa sawa? Semeni hapo new year, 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 hapo new year. Yeah. Sasa mimi nataka tuombe maombi ya mwisho, na mimi ndio nitaombesha, mimi ndio nitaombesha. Pastor, unataka kusema nini? Okay.
Wananchi wa Embu oye! Mwanga mkiruko. Nataka niwaambie wananchi wa Embu, unaona hao wabunge wa Embu wamekuja kutupanga sisi. Tukisema Mukunji ndiye atatuonyesha mwelekeo, hiyo ndio mwelekeo wetu. Kama Gachagua anakuja huko anatuambia serikali yetu ni mbaya, wale wabunge unaona tuna mrefu, wengine wametoka huko kwetu mbele. MPs, nataka nimwambie tafadhali, hata kama ni kunikushia ruko, nikiwa nimebeba tumekutu mnikushie, kukufa ni siku moja. Nataka kitu moja niwaambie. Sasa naona maisha yenu imekuwa ngumu, mkiingia Embu wananchi hawamshangilii. Ukienda kwa Ruto hawapei pesa kidogo. Sisi nataka niseme hivi bwana Ruto. Nataka niseme hivi bwana Ruto. Kama unakujariki na pesa kidogo, kuna maisha baada ya pesa. Sisi tunataka uongozi wema, tunataka viongozi wetu, tunataka watoto wetu wakuwe salama. Tunataka kitu kingine, nataka Mukunji ndiye anatupea mwelekeo. Jana niliona pale kwenye baada ya Ruto wetu, ulipea watu ngirigiri, wakaingia kwa kanisa watu 1,000 ama ni watu 20, wakaanza kushangilia. Unaingia uongozi mbaya pale, unazariti watu wangu, watu wanasema kasema wasiingie hapo. Jamani, nauliza hivi, Gachagua kama ametetea watoto wetu wameheshimiwa wenye walikuwa wameabductiwa, Gachagua ni mwanaume ama si mwanaume? Gachagua ni mwanaume ama si mwanaume? Ni wangapi wanasema Gachagua kuja Embu tena? Gachagua ameweza kutetea watoto wetu wenye wamekamatwa, wenye wanauliwa wakaachiliwa. Tafadhali naomba serikali yetu ya Ruto, nyinyi kama ni kutua mwanzie na mimi. Mimi niko tayari kukufa nitetea Embu tafadhali. Mtasaliti Mukunji. Nani amesema? Nani wangapi wanasema Mukunji tutafuata mwelekeo wake? Niko tayari. Asanteni sana.
Haya, wapi makofi yake tafadhali? Mimi nawapenda sana. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Ati mnasema nini? Ati mnanipangia nini? Sisikii vizuri, mnasema nini? Mnasema nini? Ah, siwasikii mnasema? Ati wacha Mungu asikie maombi yenu. Si ni sawa sawa? Ah, mimi nataka kuomba. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo mtoe kofia tuombe kwa sababu ya Billy Mwangi. Haya, wacha tuombe. Mko tayari tuombe? Mko tayari tuombe? Turudi kwa biashara zetu na kwa amani. Haya, Mungu Baba, tunasema asante. Asante kwa siku ya leo tarehe 6. Mungu, kijana Billy Mwangi amepotea siku 16, amerudi kwa wazazi wake. Kwanza Mungu, nataka kusema asante kwa sababu ya uhai ya huyo kijana. Mungu, nataka kusema wewe ndio utajua vile utafanya wale watu walidili na wakafanya hiyo kitendo, lakini tunasema asante kwa sababu huyo kijana ataendelea na maisha yake. Nashukuru na waombea wazazi wake. Wacha Billy kurudi kwake ikuwe baraka na hekima kwa familia ya mzee Jera ambaye ni mmoja wetu. Mimi nataka kuombea wananchi wetu wa Embu, nataka kuombea nchi yetu ya Kenya. Mtu yoyote ambaye ametekwa nyara, tunaomba uguze roho za hao watu wamewashika na aachiliwe in the name of Jesus. Mungu, tunaamini wewe na hii watu ya Embu, Mungu Baba, waliwekelea debe yao kwa serikali, lakini hawakuweka serikali ndiyo iweze kuwatesa, waliweka serikali ndiyo iweze kuwahudumia. Mimi naomba uguze roho ya viongozi wetu, uweze kuwaonesha mwelekeo Ya kupata nafasi ya kuhudumia raia. Naomba Mungu ubariki hawa watu wetu ambao wanafanya kazi yao kwa bidii. Saidia sisi viongozi, especially mimi, Mungu Baba, nipe hekima, nipe favor, nikienda kugongagonga mlango kwa niaba ya watu nipate na niwaletee in the name of Jesus. Nipe ile wisdom ulipea King Solomon, ndio niweze kuwaongoza kwa njia ambayo ni mwafaka. Tunaombea administration yetu polisi isitumike kwa njia ya kukandamiza wananchi. Tunaomba Mungu waweke roho ambayo iko na kila mwananchi ya kupenda nchi yetu ya Kenya. Wale watu wako na kiburi, wale wako na madharau, wenye wanaonyesha madharau wananchi wa Kenya, tunaomba washindwe kwa jina la Yesu, washindwe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, watu wakifanya bidii, wacha serikali ijue iwafanyie kazi ndio waweze kuendelea mbele. Wape baraka kwa zile biashara wanafanya, wape baraka kwa ukulima yao, wape baraka kwa watoto wao wasome, ndio tuweze Mungu kukua kitu kimoja kwa niaba yako. Kwa wale watu Mungu wanapanga maneno mbaya, mimi nasema uweze kuwakomesha before wapange maneno mbaya kwetu na kwa wananchi wa Kenya. Tunaomba hiyo yote kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Kitutuma? Asante sana, Mungu awabariki.